Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nina kusalimu tena kupitia jina la Yesu. Basi ni siku nyingine iliyopata kibali Mungu ametupa na ametuamsha tuweze kujifunza. Basi tuendelee. Tunaendelea na somo letu, jifunze toka kwa Yesu. Hilo ndio somo ambalo tumekuwa nalo takriban leo ikiwa ni siku ya 8. Jifunze toka kwa Yesu. Na tulianza kuangalia baadhi ya siri ambazo zilikuwa katika maisha ya Yesu zenye kutusaidia ili na sisi tukizifuata hizo siri zitufanye kuishi maisha ambayo yatakuwa na matokeo kama vile maisha ya Yesu yalivyokuwa na matokeo, si ndivyo? Tuliona siri ya kwanza ni kwamba Yesu aliishi katika kusudi, alikuwa anaishi kwa kulifuata kusudi. Hiyo na mimi na wewe tukiichukua itatusaidia. Lakini pia tukaona Yesu alikuwa anaishi maisha ambayo ni maisha safi, maisha matakatifu, si ndivyo? Kwa hiyo tukaona ukiishi kwenye hiyo level ya utakatifu, ukiishi katika level ya utakatifu, Mungu anakuja kukaa kwenye maisha yako bila shaka lolote. Na ukitembea na Mungu ndo maajabu yanapoanzia. Katika kutembea na Mungu ndiko maajabu yanapoanzia. Lakini maisha yako yakijaa takataka, yakijaa uchafu, yakijaa hila, uharibifu, Mungu hakai na wewe. Kwa hiyo utakuwa unaenda kwa kubahatisha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie tuyamudu maisha. Na tukaona dhambi zinazowatesa Wakristo wengi ni dhambi za sirini, zile ambazo hakuna mtu anayekuona, unabaki kujifariji ya kwamba mbona hamna aliyeniona, mbona hakuna aliyeniona, mbona hakuna aliyeniona. Ndio tunabaki kujifariji, afu wakati wewe moyoni unajua. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati wewe moyoni unafanyaje? Unajua kwamba nyendo zako haziko sawa na Mungu. So tukasema maisha ya sirini ndio maisha ya muhimu kuliko public life, maisha ya mbele za watu, na private life, maisha ya binafsi. Kwa hiyo maisha ya sirini ukiamudu yale, haya mengine umeyaweza, na hapo ndipo utakapoenda sawa na Mungu. Sawa sawa? Kwa hiyo angalia unachofanya sirini. Je, kinampendeza Mungu? Kama akimpendezi Mungu, wala huna haja kujifariji kwamba mbona hawanioni, yuko Mungu anayeona. Sawa sawa. Leo tuangalie siri nyingine ya tatu kwenye maisha ya Yesu. Siri ya tatu kwenye maisha ya Yesu. Siri ya tatu kwenye maisha ya Yesu. Maisha ya Yesu. Yesu aliishi maisha yaliyojaa neno la Mungu. Maisha yaliyojaa neno la Mungu. Aliishi maisha yaliyojaa neno la Mungu. Kwa hiyo alikuwa na neno la Mungu la kutosha. Na kwenye kila kilichokuwa kinatokea kwenye maisha yake au kilichokuwa kinakuja mbele yake, kile ambacho alikuwa anahitaji kukitatua mbele yake, alikuwa na imeandikwa yake. Sawa sawa? Alikuwa na imeandikwa yake. Kwa hiyo alikuwa ni mtu aliyejaa imeandikwa, imeandikwa, imeandikwa. Kila linalotokea imeandikwa. Kwa hiyo mimi na wewe tukitaka kuishi maisha ya ushindi, maisha ambayo yataleta matokeo, maisha ambayo yatakuwa kama yeye, hatuna budi ya kuwa na imeandikwa za kutosha. Sawa sawa? Unapokutana na changamoto, sio swala la kwanza kulia, ni swala la kwenda benki na kudraw imeandikwa mojawapo na kuiweka kazini, kila kitu kinakuwa kimeisha. Sijui kama mnanielewa. Una draw imeandikwa mojawapo, unaiweka hapo mbele, pambane na situation ulionayo, unakuwa umemaliza kesi. Sasa kama hauna imeandikwa, ndio changamoto inapoanzia. Kwa hiyo tunatakiwa tuna maisha yaliyojaa neno la Mungu kiasi kwamba kwenye kila hali unakuwa na imeandikwa yake. Kwenye kila eneo la maisha unakuwa na imeandikwa yake. Sawa sawa? Ndio alikuwa maisha ya Yesu. Yesu alikuwa ana imeandikwa. Kwa kila wakati ambapo alikuwa anahitaji majibu, anahitaji kutatua tatizo fulani, akikutana na jaribu, imeandikwa. Na anakuwa ameishinda jaribu. Anakuwa ameishinda hali. Anakuwa ameishinda situation.
Sawa sawa, eh? Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo 4 kuanzia ule mstari wa 3 mpaka 11. Wakati Yesu ameenda nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Ibilisi alikuwa anamjaribu, na kila alipokuwa anamjaribu Yesu, Mathayo 4:3 mpaka 11. Kila alipokuwa anajaribiwa Yesu, kila alipokuwa anajaribiwa Yesu, Yesu alikuwa anashinda jaribu kwa kutumia neno. Sawa sawa, eh? Alikuwa anashinda jaribu kwa kutumia neno. Ndivyo itakavyokuwa kwetu sisi leo. Tutashinda kila kinachokuja mbele yetu kwa kutumia neno. Kama neno halipo la kutosha kwenye maisha yetu, tuna hatari kubwa. Kama neno la Mungu halipo la kutosha kwenye maisha yetu, tuna hatari kubwa. Na hizi ndoto tunazoziota za kuwa kama Yesu hazitatimia. Sawa sawa, eh? Hizi ndoto tunazoziota za kuwa kama Yesu hazitatimia. Zitatimia pale tu tutakapokuwa na neno la kutosha kama yeye alivyokuwa na neno la kutosha. Bwana Yesu apewe sifa sana. Zitatimia tu pale tutakapokuwa na neno la kutosha kama yeye alivyokuwa na neno la kutosha. Kwenye kitabu cha Wakolosai 3:16 nasema neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Likae kwa wingi. Likae kwa wingi. Hivi ni mioyoni mwenu eti? Eh? Neno la Kristo na likae kwa wingi. Tutashinda kama Yesu alivyoshinda tukiwa na neno kama alivyokuwa nalo yeye. Tutashinda kama Yesu alivyoshinda tukiwa na neno kwa wingi kama alivyokuwa nalo yeye. Kwenye hali yoyote iliyokuwa inatokeza, Yesu alikuwa anasema imeandikwa. Sawa sawa, eh? Nasemaje Kolosai 3:16?
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu. Usijiache kwenye Biblia, sawa eh? Neno lilobaki kwenye Biblia halikusaidii. Sawa sawa? Usiliache kwenye Biblia, likae ndani yako. Kama ambavyo huwa tunajua ili ufaulu mtihani hautegemei notes ulizoandika kwenye counter book. Si ndio hivyo eh? Wala hautegemei chandi imeandikwa nini, bali unategemea inategemeana umeandika nini kichwani ndio inayokufanya ufaulu mtihani. Si ndio hivyo eh? Hiyo ni mitihani sasa. Lakini tunapozungumzia kushinda jaribu, kuwa na mtu wa matokeo, inategemeana umeandika neno kiasi gani kwenye moyo wako, ndani yako umeandika neno kiasi gani ambalo limekuja na ufunuo, sio mstari uliokaliliwa. Tumeelewana eh? Sio mstari uliokaririwa, neno lililokuja na ufunuo ambalo limekaa kwenye moyo wako, umelichukua na kwamba hili ni la kwangu. Hilo ndio linalokuletea matokeo. So neno la staili hiyo linatakiwa liwe kwa wingi ndani yako. Likishakuwa kwa wingi ndani yako, unakuwa umejitengenezea mazingira ya kuwa kama Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Ya kuwa kama Yesu. Kwa hiyo kwenye kila alichokuwa anakutana nacho Yesu, Yesu alikuwa na imeandikwa. Kwenye kila alichokuwa anakutana nacho, alichokuwa anakutana nacho chote, alikuwa na imeandikwa. Mimi na wewe tunatakiwa tuwe na imeandikwa kwenye kila eneo la maisha yetu. Linapokuja swala la elimu la shuleni, shule unatoka vipi? Inategemea unazo imeandikwa kiasi gani za kukusaidia wewe kuvuka kwenye eneo la na kufaulu mitihani yako. Sawa sawa eh? Fanya uwekezaji kwamba siwezi kufeli. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa. Siwezi kuumwa. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa. Siwezi kufa kijinga wala siwezi kuuawa na shetani kizembezembe. Kwa nini? Kwa sababu imeandikwa. Ukiwa nazo matokeo yako utayaona kwenye maisha. Amen. So unapoambiwa hebu wekeza, fanya uwekezaji kwenye neno la Mungu, usione kama unaonewa. Tuna safari ndefu ya kwenda, si ndivyo? Tuna safari ndefu ya kwenda level ya Yesu. Kwa hiyo tuna kazi ya kufanya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Kwa hiyo kama tunataka kuwa watu wenye matokeo, tunatakiwa tujengwe kwa neno. Tunatakiwa tujengwe kwa neno. Yaani neno liwe ndio kila kitu kwenye maisha yako.
Paulo alisema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32. Paulo alisema, aliwahi kusema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 20:32, basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja na watakatifu. Sawa eh? Nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga. Kwa hiyo sisi tunatakiwa tujengwe tufikie level ya Kristo eti. Paulo huyo kwenye Waefeso 4:15 alisema tena tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Tuishike kweli katika upendo na kukua. Kwa hiyo kweli ya Mungu ndio inatufanya tukue. Kwa hiyo kuongezeka kwetu sisi kuifuata level ya Yesu inategemeana na neno pia. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Yesu alijengwa kufikia pale alipokuwa kwa neno, na aweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambayo laweza kuwajenga. Neno laweza kuwajenga. Kwa hiyo Yesu alijengwa kufikia zile level kwa neno. Bwana Yesu apewe sifa. Alijengwa kufikia zile level alizofikia kwa neno. Hata sisi tutajengwa kufikia level ya Yesu kwa neno. Ukiweka kando neno, hamna unakoenda. Ukiweka kando, yani ukasema mimi sina haja na neno, neno na waachia wengine, mimi nitakuwa nafanya kitu kingine. Neno halina mbadala. Sawa sawa eh? Neno halina mbadala kwamba utafanya wewe utabaki labda na utakatifu peke yake. By the way, huwezi kuwa mtakatifu bila neno tena, ndio bahati mbaya iliyoko. Sawa eh? Yaani huwezi kuwa mtakatifu bila kuwa na neno la kutosha kwenye maisha yako, haiwezekani. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio. Yesu akasema ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kwa hiyo bila neno hafuta utakatifu tena hamna. Kwa hiyo tena utakuwa umedisqualify sifa nyingine aliyokuwa nayo Yesu ya utakatifu. Kwa sababu utakatifu unazaliwa na neno. Kwa hiyo kadri unavyojijenga na neno la Mungu linazaa vitu vingi kwenye maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa. Kadiri unavyojijenga na neno la Mungu kwa wingi linazaa vitu vingi kwenye maisha yako. So neno la Mungu halina mbadala. Kwa hiyo ni swala la mimi na wewe kufanya uwekezaji wa kutosha kwenye neno la Mungu. Yesu mwenyewe alifanya uwekezaji wa kutosha. Usidhani kama alizaliwa na maandiko yote. Hakuzaliwa anajua kila kitu. Sawa sawa eh? Tumesema alikuja duniani. That's why alikuwa anatakiwa kujifunza. Tuliona kwenye ile Luka 2 mstari wa 46. Wakati Yesu ameachwa Yerusalemu, wazazi wake walipokuja kumuona siku ya tatu walimkuta hekaluni. Biblia inasema walimkuta katikati ya walimu. Alikuwa akiwasikiliza na kuwauliza maswali. Na hadi walipomwambia kwamba umetutesa sana, akasema hamkujua kwamba imenipasa kuwemo nyumbani mwa Baba. Imenipasa kuwemo. Kwa hiyo kumbe alikuwa ana wajibu wake na yeye wa kukaa. Inawezekana baada ya pale, Biblia tu haisemi labda. Najaribu kuwaza kwa sauti. Inawezekana baada ya pale alikuwa na wanatengana, yeye anaenda zake mahali pa kujifunza, hawamtafuti tena kwa sababu wameshajua kwamba imempasa. Si ndio maana yake? Kwa hiyo akawa hawamtafuti sasa. Kwa akiona hayupo anajua atakuwa ameenda zake shule. Sawa eh? Atakuwa ameenda zake kujifunza. Ilikuwa imenipasa kuwemo, hamkujua. Imenipasa. Yaani ninatakiwa niwe na kawaida ya kuingia na kujifunza. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuwe na kawaida ya kujifunza ili kusudi hilo neno liamiliki maisha yetu. Yaani maisha yetu yamilikiwe na neno. Maisha yetu yamilikiwe na neno. Kila unachokiwaza iwe ni neno, kila unachokifanya iwe ni neno. Ukifika hapo hautabaki kawaida. Sawa sawa eh? Hautabaki kuwa wa kawaida. Na shetani atakuona kabisa wewe ni moto wa kuotea mbali, hata cheka na wewe, wala hata cheza na wewe, wala hata kusogelea na wewe. Sawa sawa. Ni kwa sababu tumekuwa ni watu ambao tuna kweli chache. That's why na matokeo ni kidogo. Kwa hiyo ni swala la kuendelea kuongeza kweli. Usipochoka utakuwa unabadilisha level kila kukicha, unahama, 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 unaendelea kukua. Kama ambavyo mtoto huwa anazaliwa halafu hawi mtu mzima siku ya kwanza, si ndivyo? Lakini tu toka siku ya kwanza amezaliwa anakuwa ni mtu kamili. Ila tusema viungo vyake na akili yake inakuwa haijawa developed, inakuwa haijaendelezwa.
Ndivyo alivyo mtu aliyeokoka. Yaani unavookoka wewe umeitwa kufanana na level ya Yesu, lakini kila kitu chako kinakuwa hakijawa developed, kinakuwa hakijaendelezwa kufikia utimilifu, kinatakiwa kuendelezwa, kinatakiwa kukua na kinakuzwa kwa neno la Mungu. Na waweka katika mikono ya neno, mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga. Tena tuishike kweli katika upendo na kukua. Sijui kama mnanielewa eh? Kwa hiyo umezaliwa kuitwa, umeitwa kuwa kama Yesu. Umeitwa kuwa kama Yesu. Kwa hiyo neno la Mungu litakujenga wewe na kukufikisha sehemu ambapo utaleta matokeo kama Yesu. Sawa sawa eh? Kama Yesu. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 10 mstari wa 34 35. Wakati Mafarisayo wanataka kumpiga Yesu kwa mawe, Yesu akauliza, hivi kwa sababu ipi sasa nzuri mnanipiga mawe? Pale nyuma kidogo. Kwa sababu ipi mnanipiga mawe? Ni kwa kazi ipi njema ambayo yenyewe mnataka kunipiga mawe? Mafarisayo akasema, kwa kazi nyingine njema yoyote hatukupigi mawe, ila moja tu ya kukufuru, ya kujifanya wewe uliye mwanadamu kuwa sawa na Mungu. Hiyo ndo tunataka kukupiga nayo mawe. Kwa nini? Kwa sababu alisema mimi na Baba tu umoja. Sawa sawa eh? Yesu akawaambia hivi kwenye mstari wa 34, haikuandikwa katika Torati ya kuwa mimi nimesema ndinyi miungu? Halafu anasema mstari wa 35, ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno. Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na. Kwa hiyo kumbe ukijiliwa na neno kuna transformation inatokea kwenye maisha yako. Neno la Mungu likija kwenye maisha yako kuna transformation, kuna metamorphosis inatokea, unakuwa metamorphosed, yani unabadilishwa kutokuwa yule asiyeweza, yule ambaye ni dhaifu, yule ambaye ni mjinga mjinga, na kuwa kiumbe kingine ambacho kina uwezo wa Mungu. Na nielewa nachosema? Neno la Mungu likija kwenye maisha yako. Yesu ndo alisema ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno. Alikuwa anawakumbusha Zaburi ya 82:6. Mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Zaburi ya 82:6. Si ndio Biblia inasema hivyo? Sasa wa Mafarisayo wakawa wamekasirika Yesu kujiita yeye kuwa kama Mungu sijui nini. Kwa hiyo na wao ukiwa unasema wewe mimi haiwezekani. Sisi yani tuwe kama Yesu. Yesu ni level zingine bwana. Ukishakuwa na hiyo akili unakuwa sawa na Mafarisayo. Tumeelewana eh? Lakini Yesu anasema ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu. Na kwenye parenthesis anasema na maandiko hayawezi kutanguka. Hayawezi kutanguka. Yaani alishasema alichosema alishasema. Hakiwezi kubadilika. Labda ukatae. Na kukataa kwako maana yake ni kwa hasara yako. Si ndio maana yake? Eti yaani kuna baadhi ya kweli ambazo sisi walokole wa kizazi chetu tumezikataa ambazo zinatuingiza kwenye hasara. Kuna baadhi ya kweli na hizo kweli tunazikataa kwa kisingizio cha unyenyekevu kwamba haiwezekani bwana ukasema hivyo utakuwa kama unakufuru. Ni mawazo kama ya Mafarisayo. Sawa sawa eh? Ni mawazo kama ya Yesu mwenyewe anasema ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno. Kwa hiyo kumbe neno likija kwenye maisha ya mtu lina kazi nyingi eti. Lina kazi kubwa. Kwa hiyo unaanza kuona umuhimu wa kuwekeza kwenye neno. Kama Yesu mwenyewe alikuwa amewekeza kwenye neno toka utoto wake miaka 12, Biblia ndio inaanza kutufunulia kitu ambacho alikuwa anafanya miaka 12. Hamjui ya kuwa imenipasa, hamjui ya kuwa imenipasa miaka 12. Mimi na wewe tushachelewa sana, sawa eh? So tunatakiwa kuomba Mungu atupe supernatural speed kwa mkono wa Mungu. Mkono wa Mungu ukiwa juu yako unakupa supernatural speed. Yaani unakuwa na speed ambayo sio ya kawaida. Kwa hiyo tunatakiwa wakati tunaendelea kujifunza na kukua, usitake kukua kawaida, tayari tuko nyuma ya muda, sawa eh? Tayari tuko nyuma ya mwambie Mungu naomba supernatural speed ili kulikava hadi miaka iliyopotea. Mungu anaweza. Kama aliweza kumfanya Elia akakimbia mbele ya gari. Tunakumbuka ile eti? Tunaikumbuka eti Elia, yani mkono wa Mungu ulikuwa juu yake, akatoka mbio, akajikaza viuno, akakimbia. Ahabu ambaye alikuwa ametangulia na gari, yeye alitangulia kuingia kwenye mji kuliko aliyetangulia na gari. Imagine speed ya hivyo. Naitaka hiyo speed na iwe juu yako katika jina la Yesu. Supernatural speed. Yaani speed ambayo sio ya kawaida. Mtu anakimbia kuzidi gari, tena gari lilitangulia kuondoka. Halafu yeye anakuja nyuma na anakutangulia. Hakuna linaloshindikana kwa Mungu eti.
Tutatenda mambo makubwa. Sawa sawa eh? Halipo linaloshindikana kwa Mungu. Haliko linaloshindikana kwa Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu ni la muhimu. Baadhi ya mambo machache machache ambayo neno la Mungu anaweza neno la Mungu linaweza likakuzalia kwenye maisha yako ili kukupeleka wewe kuwa kama Yesu. Baadhi ya mambo machache ambayo neno la Mungu linaweza likayazaa au likayaleta kwenye maisha yako. Moja, neno la Mungu linazaa imani kwenye maisha ya mtu. Linazaa imani kwenye maisha ya mtu. Neno la Mungu linazaa imani. Warumi na 10:17. Warumi 10:17. Warumi 10:17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la. Tumeelewana? Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukweli ni kwamba hamna mtu asiyejua kazi za imani. Eti sinajua imani Imani ina faida nyingi sana. Imani ina faida nyingi sana. Unaenda wapi? Imani na faida nyingi. Kwa basi imani chanzo chake ni na kusikia huja kwa neno. Kwa ukishakuwa na neno la kutosha, unakuwa na imani ya kutosha. Imani ina kazi nyingi kwenye maisha ya mtu. Unaona wakati mwingi Yesu, wakati wanafunzi wameshindwa kufanya jambo, alikuwa anawaambia enyi wenye imani haba, enyi msiokuwa na imani, kwa sababu ya upungufu wa imani, si ndivyo? Kwa hiyo ukishakuwa na imani, manake wangekuwa na imani ya kutosha, itakiwa pale ambapo Yesu alitakiwa afanye, wao ndio wafanye, si ndio manake? Kwa nini? Kwa sababu imani inakufanya uyaweze mambo yote. Unaweza kuongeza hizo point. Kwa nini imani? Imani inakusaidia, inakufanya uyaweze mambo yote. Imani inakufanya uyaweze mambo yote. Ni kwenye Marko 9:23 if not mistaken. Aliyosema hivi, yote yawezekana kwake yeye aaminie. Marko 9:23. Yote yawezekana kwake afanyaje? Aaminie. Kwa hiyo imani inakufanya uyaweze mambo yote. Imani inakufanya uyaweze mambo Mambo yote, si ndivyo? Kama ambavyo Yesu alikuwa anaweza, na wewe utaweza. Ila kinachozaa imani ni neno la Mungu. Lakini pia imani inakupeleka, inakusogeza wewe kwenye level za Mungu mwenyewe. Yaani unaanza kufunction, unaanza kuoperate kwa level za Mungu mwenyewe, imani. Kwenye hiyo ya kwanza ambayo nimesema imani inakufanya uyaweze mambo yote, Marko 9:23. Lakini Marko, hii point ya pili, imani inakufanya ufanye kwa level ya Mungu. Imani inakufanya, inakusogeza kuwa kwenye level ya Mungu. Fanya connection ya mistari miwili. Huo wa juu Marko 9:23 na Marko 10:27. Marko 10:27. Moja fungua Marko 9:23, moja fungua Marko 10:27.
Marko 10:23 inasema 27.
27. 10:27.
Biblia inasema Yesu akawakazia macho akasema, kwa nini? Narudia tena. Yesu akawakazia macho akasema, kwa nini basi awezaye? Yesu
Marko 10:27.
27.
Ni Marko 10:27.
Ndio Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yanawezekana kwa Mungu.
Maana yote yanawezekana kwa nani?
Kwa Mungu.
Kwa Mungu. Marko 9:23.
Marko 9:23 inasema, Yesu akamwambia, ukiweza, yote yawezekana kwake aaminiye.
Yote yawezekana kwake aaminie. Yote yawezekana kwake aaminie. Marko 10:27, yote yawezekana kwa, si ndivyo? Kwa Mungu yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwake aaminie. Inakwambia nini? Kwamba kumbe mtu anayeamini ni sawa sawa tu na vile anavyofanya kazi Mungu. Si ndio maana yake? Ni sawa sawa kwa sababu yote yanawezekana kwa Mungu na yote yanawezekana kwa anayeamini. Sijui kama unanielewa. Kwa imani inakusogeza kufanya kazi kwa level za Mungu, imani. Lakini imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia hoja kwa neno la Kristo. Lakini pia imani inakuhakikishia ushindi. Imani inakuhakikishia nini?
Ushindi inakuhakikishia ushindi imani. Imani inakuhakikishia ushindi. Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:4. Imani inakuhakikishia ushindi. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Kwa imani inakufanya wewe kuwa mshindi, inakufanya wewe uibuke kuwa mshindi, lakini imani inazaliwa na neno. Kwa hiyo ukitoa neno maana umetoa imani. Ukitoa imani umetoa ushindi. Si ndivyo? Umetoa uwezo wa kuwa kama Yesu. Yesu ni mshindi, si ndivyo? Mimi nimeushinda ulimwengu. Mimi nimeushinda ulimwengu. Na wewe unashinda ulimwengu kwa kutumia imani. Na imani inazaliwa na neno. Amen. Yesu alikuwa ni mtu wa neno. Na mimi na wewe tukitaka kuwa kama Yesu tunatakiwa tuwe ni watu wa neno. Jifunze toka kwa Yesu. Ndio tunachojifunza jamani? Ndio lengo letu. Kwa hiyo neno, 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 neno. Waebrania 11. Tusoma mstari wa 32 mpaka wa 34. Waebrania 11 mstari wa 32 hadi 34. Imani inatufanya kuwa washindi. Sawa watumishi wa Mungu? Ina 11.
Waebrania 11 mstari wa 32. Nami niseme nini?
Niseme
Kwa kuwa aliwakaribisha wale wapelelezi. Nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideon na Baraka na Samson na Yefta na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme,
Kwa imani walishinda milki za wafalme.
walitenda haki, walipata ahadi,
Walitenda haki. Walipata ahadi.
walifunga vinywa vya simba,
Walifunga vinywa vya simba.
walizima nguvu za moto,
Walizima nguvu za moto.
waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita,
Ndio.
walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora.
Ndio. Ishia kwako. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Amen.
Nimesema imani inakufanya kuwa mshindi. Tunaona anasema mwandishi anasema niseme nini tena? Muda usingenitosha kuletea habari za, kwa sababu hii Waebrania 11 inazungumzia masuala ya imani, si ndivyo? Si ndivyo? Kwa mwanzo kabisa mmoja anasema imani amini basi imani ilikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana mambo yasiyoonekana, ile Waebrania 11:1, si ndivyo? Sasa ameeleza imani jinsi ilivyosaidia watu, halafu mwisho wa siku 32 anasema sasa niseme nini tena juu ya watu kama akina Baraka, ya watu kama akina Samsoni, ya watu kama akina Yefta, ya watu kama akina Daudi, na manabii ambao kwa imani ambao kwa nini? Kwa imani walishinda milki za wafalme kwa imani. Kwa imani walizima makali ya moto. Si ndivyo? Walifunga vinywa vya simba kwa imani. Si ndivyo? Waliokoka na makali ya upanga. Anazungumza hivi. Walishinda, walishinda, walishinda. Imagine makali ya upanga, yani upanga unaokoka na makali ya upanga. Kwa nini? Kwa imani. Unashinda miliki za wafalme. Unakimbiza majeshi ya wageni. Unazima makali ya moto. Akina Daniel wako kwenye tundu la simba, wakafunga vinywa vya simba kwa imani. Makali ya moto akina Shadrach, Meshach na Abednego, moto uliokolezwa mara saba zaidi, moto uliokolezwa mara, ambao waliokuwa wamewashika waliuawa na moto, hawajaingia ndani, lakini walioingia ndani wakawa wamerelax, wanakula story kwenye moto. Imani Unajua imani ni kiumbe hai ambacho kina nguvu. Sawa sawa eh? Imani ni kiumbe hai chenye nguvu ambacho kinakufanya uyaweze yasiyowezekana. Sawa eh? Uyaweze yasiyowezekana kwa imani, uyaweze yasiyowezekana. Biblia inasema wanawake wakapokea wafu wao waliofufuliwa, wakapokea wafu wao walio, vyote hivyo ni kwa imani. Ndio maana nasema hivi, imani inakupeleka kwenye level ya Mungu mwenyewe. Sawa eh? Lakini imani haiji kwenye maisha yako bila neno. Si ndivyo? Yesu alikuwa na neno la kutosha, ndio maana alikuwa na imani timilifu. Yesu alikuwa na neno la kutosha, ndio maana alikuwa na imani timilifu. Mimi na wewe tukiwa na neno la kutosha, imani yetu inatimilika. Ikitimilika hauwezi kutenganishwa na Yesu. Sawa eh? Hauwezi kutenganishwa na Yesu. Tumeitwa kufanana na Yesu, huo ndio ukweli. Tumeitwa kufanana na nini? Na nani? Na Yesu. Hizi ndio siri ambazo ukianza kuzifanyia kazi ni swala la muda. Ukianza kuzifanyia kazi bila kukata tamaa, shetani atakachokuja kupambana na wewe ni kukuonesha kwamba unachokifanya hakitakuletea matokeo ili uache. Ndicho atakachofanikiwa kufanya shetani. That's why jana wakati tupo kwenye juzi wakati tupo kwenye maombi, kiongozi wetu wa maombi alitupa prayer point moja. Tuombe power of consistency, nguvu ya kufanya kwa mwendelezo. Katika kufanya kwa mwendelezo ndio matokeo yanakuja. Ukiacha, yani ukiwa unafanya unaacha, unafanya unaacha, unafanya unaacha, unapoacha unazima ulichokuwa unafanya. Unapoanza tena unaanza upya. Kumbe ungekuwa unafanya kwa mwendelezo. Unapofanya mwaka wa tatu inakuwa ni mwendelezo wa kile ambacho tayari nimekishafanya miaka miwili iliyopita. Si ndio maana yake? Lakini nikifanya nikaacha, ninapokuja kufanya naanza na moja tena. So unakuwa unapiga mark time. Unaenda unabaki pale, unapiga mark time. Lakini ukishakuwa na consistency, yani wewe kama unasema neno, maombi, mifungo ndio maisha yangu. Swala la muda. Tutaanza kuona Mary sio yule tena, Mary Nesi wewe sio yule ambaye ni mzembe. Ni Mary Nesi ambaye ni anatisha. Sawa Mary? Itakuwa hivyo. Au vipi Osai? Kabisa. Kwa neno linaleta imani. Imani inakufanya kuwa mshindi. Sawa eh? Inakuhakikishia ushindi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Pointi ya pili kwenye kitu ambacho neno linaweza kufanya. Hapa nilikuwa naangalia neno linaweza kuzaa imani, si ndivyo? Jambo la pili, neno la Mungu linaweza kukujenga. Nizungumzie hiyo pointi. Linaweza kukujenga na kukufikisha kwenye utimilifu wako. Neno la Mungu linaweza kukujenga na kukufikisha kwenye utimilifu wako. Neno la Mungu linaweza kukujenga na kukufikisha kwenye utimilifu wako. Utimilifu tunaozungumza hapa ni kufanana na Yesu, ndio utimilifu. Sawa eh? Utimilifu tunaozungumza hapa ni kufanana na Yesu. Wale aliowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Sawa eh? Utimilifu tunaozungumzia hapa ni Yesu mwenyewe. Sasa neno la Mungu linaweza kukujenga wewe na kukufikisha kwenye huo utimilifu. So tutafika kwenye utimilifu wa Kristo kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu. Kama ambavyo nilielezea ile Matendo ya Mitume 10:30, Matendo ya Mitume 20:32. Matendo ya Mitume 20:32. Basi sasa naweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi. Laweza kuwajenga na kuwapa nini? Urithi. Kwa hiyo neno la Mungu linaweza kutujenga sisi, linaweza kutujenga, linaweza kutujenga. Kwa hiyo kadri unavyozidi kula neno la Mungu, maana yake katika ulimwengu wa roho unazidi kujengwa, unazidi kujengwa, unazidi kujengwa. Kujenga ni hali ya kukiendeleza kitu kutoka hali ambayo haijakamilika kwenda kwenye hali iliyotimilifu. Si ndio maana yake? Ndio maana halisi ya kujenga, kukiendeleza kitu, kukitoa mahali ambapo hakijakamilika kwenda kwenye kukamilika. Hata unaposema mtu anajenga nyumba, anaanza anachimba msingi, anaanza kupanga tofali moja baada ya jingine, kule ndio kujenga. Maana yake anaitoa hiyo nyumba, mwanzo haikuwepo, baadaye ikaja ikawepo, lakini haijatimilika. Kwa hiyo kadri anavyozidi kujenga, anavyozidi kupanga tofali, anapanga tofali, ndio anazidi kuipeleka kwenye hali ya kutimilika, si ndivyo? Ndio anazidi kuipeleka kwenye hali ya kufanyaje? Ya kutimilika, ya kukamilika. Mwisho wa siku nyumba inakuwa imekamilika. Kwa hiyo na mimi na wewe Neno unapochukua mstari fulani wa Biblia umesogeza tofali, umepachika. Kuna neno jingine limekuja na ufunuo, umepachika tofali, umepachika tofali, baadaye mbao unapaua, baadaye finishing, unakuwa jitu lililokamilika kumfikia Kristo. Sasa kwa kadiri tunavyokuwa tuna bidii ya kuliongeza neno la Mungu la kutosha kwenye maisha yetu, maanake ndio spidi ya ujenzi wa nyumba, ndio ujenzi wa spidi ya ujenzi wa wewe kutimilika kuwa kama Kristo. Sasa basi nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga, laweza kuwajenga na kuwapa urithi, laweza kuwajenga. Kwa kupitia neno la Mungu laweza kutujenga. Unajua hata kwenye maisha ya kawaida tunayoishi, ujenzi watu wametofautiana. Kuna mtu anajenga nyumba nzuri kabisa kwa mwezi mmoja, si ndivyo? Kwa mwezi mmoja. Inategemeana na materials alizonazo. Na kuna mtu mwingine anajenga nyumba ya kawaida tu miaka 3. Si ni kweli eti? Kuna mtu mwingine anajenga nyumba kwa miaka 3. Kwa hiyo kujengwa na kufikia utimilifu isikupe shida kuhusu miaka, isikupe shida kuhusu umri. Na wakati mwingine watu wamejisifia umri kwamba unajua mimi nimeokoka saizi na miaka 20. Lakini ukiangalia matokeo yake hamna kitu. Si ndivyo? Na kuna mwingine ameokoka miezi 6. Lakini ukiangalia unaona na ufahamu mkubwa wa kimungu na matokeo yanaonekana. Ni swala tu la utajiri wa rasilimali za kujenga. Na rasilimali za ujenzi ni neno la Mungu. Kwa hiyo mtu ambaye ana spidi ya kujifunza neno la Mungu kwa spidi kali hawezi kufanana na mtu mvivu hata kama ameokoka miaka 20 iliyopita. Ni sawa na mtu anayejenga nyumba mwaka huu anapanga tofali kidogo anaacha. Anasubiria mwakani. Tena mwakani mvua imenyesha, hata zile zilizokuwa amepanga zimebomoka, anaanza tena. Akijitahidi anaishia kwenye lenta, anasema ngoja nivute pumzi. Ndio ujenzi wa fedha, si ndivyo? Kinachomfanya afanye hivyo sio hapendi kumaliza nyumba kujenga kwa mwezi mmoja. Hali imebana. Mambo hayao. Vitendea kazi havipo. Sawa sawa eh? Kwa hiyo na wewe kukua kwako kunategemea na vitendea kazi. Vitendea kazi kinachozungumza kikubwa ni neno la Mungu. Sawa eh? Neno la Mungu laweza kukujenga. Kwa hiyo tutafika kwa level za Yesu kwa kujengwa na neno. Efeso 4:15. Efeso 4:15. Efeso 4:15. Tena tuishike kweli katika upendo na kukua. Tena tuishike kweli katika upendo na tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote. Hata tumfikie yeye katika yeye aliye kichwa ambaye nani? Kristo. Tena tuishike kweli katika upendo na kufanyaje? Na kukua. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa kuishika kweli. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Yohana 17:17. Neno lako ndio. Kwa hiyo sasa tena tuishike kweli, maana yake sasa tulishike neno. Tuishike neno kwa sababu neno ndio kweli yenyewe. Si alisema hivyo Yesu, watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo mimi na wewe tutakuwa kwa neno la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mimi na wewe tutakuwa kwa neno la Mungu, tutakuwa kwa neno la Mungu. Kwa hiyo tupende maarifa eti. Penda maarifa ya neno la Mungu. Penda maarifa. Wekeza, yani wekeza muda tu wa kutosha. Na wewe ndio ufungua akili yako hadi kufunguka. Amen. Kitabu cha Mithali sura 24 mstari wa 5. Anasema mtu mwenye hekima ana nguvu, na mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mtu wa maarifa huongeza. Kwa hiyo uwezo ulionao sasa hivi ambao haujafikia utimilifu wa kuwa kama Yesu unaongezwa kwa maarifa ili kwenda huko. Amen. Uwezo ambao uko nao sasa ambao haujakufikisha kwenye utimilifu wa kuwa kama Yesu unaongezwa kwa maarifa. Maarifa ya neno la Mungu. Sasa maarifa ya neno la Mungu. Uwezo unaongezwa kwa maarifa. Uwezo unaongezwa kwa uwezo unaongezwa kwa maarifa. Kwa hiyo neno linaweza kutujenga. Sawa sawa eh?
Neno linaweza kutujenga. Neno linaweza kutujenga. Lakini pia neno linaleta nuru. Unajua hicho kitu eh? Neno linaleta nuru. Kinachomfanya mtu ashinde ni mentality alionayo. Mentality alionayo. Kinachomfanya mtu afikie level ya juu ni mentality alionayo. Na mentality inategemeana na kitu unachokijua. Yaani mentality inajengwa na kitu unachokifahamu. Sawa sawa eh? Sasa nuru ikisha kuwepo kwenye maisha yako, nuru ikisha kuwepo kwenye maisha yako, kuna vitu ulivyokuwa huvioni utaanza kuviona ambavyo vitakupeleka kwenye matokeo. Sawa sawa eh? Kuna vitu ambavyo ulikuwa huvioni utaanza kuviona ambavyo vitakupeleka kwenye matokeo. Ulikuwa huvioni ulipokuwa gizani, ila giza linaondolewa na neno la Mungu. Neno la Mungu linaweza kuleta nuru. Zaburi ya 119, 105, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Mstari wa 130, Zaburi 119, 130 anasema kufafanusha maneno yako kwa tia nuru na kumfahamisha mjinga. Kufafanusha maneno yako kwa tia nuru. Kwenye Kiingereza inasema the entrance of your word, yani kuliingiza neno kwenye system, yani kutafakari na kuliingiza liingie kunaleta nuru. Unajua nuru ina faida nyingi, si unajua hicho kitu eh? Yaani nuru kwenye maisha ya kawaida kabisa, mwanga, yani mwanga kama mwanga una faida nyingi. Moja, nuru inaongeza speed. Hivi sinaelewa hicho kitu eh? Nuru inaongeza speed. Kwa nini inaongeza speed? Fanya practical wewe kwenye ufahamu wako kwamba upo kwenye kona ile kule, halafu kasema hebu kimbia nenda nje, saizi hivi kuna taa, unaweza ukakimbia ukaenda nje, si ndivyo? Tukizima taa uko kwenye kona ile, ukasema kimbia nenda nje, utajaribu? Hauwezi. Kwa nini? Giza. Giza linapunguza speed. Kwa nini? Unakuwa na wasiwasi wa kuumia. Giza linapunguza speed. Nuru sio inaongeza speed. Lakini jambo jingine, nuru inaongeza ujasiri, yani inapunguza hofu. Nuru inapunguza nini? Hofu. Inapunguza hofu. Kukiwa giza unaogopa hadi maeneo ambayo hukutakiwa kuogopa. Sawa eh? Kukiwa giza unaweza ukaogopa hadi maeneo ambayo hukutakiwa kuogopa. Mchana nikwambia toka hapa nenda pale barabarani, au haupati tabu hata ukiwa peke yako unaenda, si ndivyo? Saa 6 usiku mele na giza lote, nakwambia hebu nenda pale barabarani peke yako, utaenda rafiki yako? Kwa nini? Na ni eneo lile lile ambalo wakati mwingine ungeenda uende. Kwa nini? So unapoongeza neno la Mungu kwenye maisha yako kunakuwa mchana kila wakati. Sawa eh? Kufafanusha neno lako kwa nuru. Neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia zangu. Giza ndio linalofanya watu waogope. Kwa hiyo ukiwa na neno la Mungu la kutosha, hakipo cha kukutisha, hakipo. Zamani wakati tunaenda shambani unakuta ukiwa unaenda labda usiku unaogopa hadi kisiki ambacho huwa unakiona kila siku. Yaani kwa mbali hivi unaanza kukicholea imagination, yani unacholea mapicha picha kwamba hivi hawa wanaweza kawa simba, hawa wanaweza kawa fisi. Si ndivyo? Kwa nini kuna giza? Yaani hauna uhakika, haukioni vizuri. Haukioni vizuri. Yaani unaanza kuona au inaweza kwa hiyo unaanza kutembea kwa wasiwasi. Ni kitu kile kile unachokiona mchana. Wakati ukiwa ukiwa ni mchana, kwa mbali tunaona kile kisiki hakikutishi, unaenda majestically, yani unaenda zako. Sema mtu anaposema anaenda zake, anatembea majestically, unatembea kwa kujidai. Kwa hiyo ukiwa mchana unatembea kwa lakini usipokuwa na neno la Mungu la kutosha, kitu ambacho hakikutakiwa kukutisha kitakutisha. Kuna wakati nilimsikiza Bonke alikuwa anatolea mfano kwamba mtu asipokuwa na neno la Mungu ni sawa na kujifungia kwenye chumba ambacho kina giza, anaweza katishiwa tu hata na paka. Yaani itokee paka akapiga kelele kwa kutumia kipaza sauti, kwa kutumia maspika. Unaweza ukajua labda kuna simba huko ndani, kumbe nyau. Sawa? Ila kwa sababu humuoni unaweza kuanza kuogopa. Ndio hivyo iko hivyo, yani watu wasiokuwa na neno shetani amewatishia, halafu amekufa kwa hofu. Sawa?
Shetani amewatishia, akamtishia, yani anaanza kuona kama hizi sio dalili za kansa kabisa hizi. Mbona ni kama dalili za kansa hivi? Kwa nini? Kwa sababu yuko gizani. Kumbe wala hata sio kansa, ila inamuua kansa kwa sababu ya hofu. Sijui kama mmenielewa eh? Inamuua kansa kwa sababu ya, lakini akishakuwa na neno la Mungu la kutosha, yuko gizani. Maana yake haogopi kisiki eti kwa sababu ni ya giza. No, nuru ipo ya kutosha. Kama ambavyo mchana wewe huwezi kuogopa, unakiona kila kitu clearly. Kwa hiyo hata uongo wa shetani unauona, tusitaniane hapa shetani, hebu toka. Tusitaniane hapa, hebu kaa pembeni. Shetani unamwambia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu una nuru ya kutosha. Ndio hivyo dada Amida. Unamwambia shetani kaa kando, neno lipo la kutosha. Usinitishe. Mimi ni mzima. Mimi ni mzima. Kwa hiyo tusitishane. Ndio maana yake. Neno, ukiwa na neno la kutosha, yani shetani sio takataka. Mwenyewe aliutwaa udhaifu na kuyachukua magonjwa. Unataka nini we kichoni kwenye huu mwili? Unachotaka ni nini? Au unataka nikuumize? Afu ndio nikuja kugundua kama magonjwa kumbe nayo yana ni maoga. Sawa eh? Yaani magonjwa nayo kumbe yana tatizo hizi. Yaani sema tu basi tu watu yanawaua watu kwa sababu tu wako gizani. Wanaogopa hadi visiki. Ila magonjwa kama magonjwa hivi ya maoga. Nasema mimi nimeyaona kwamba ni maoga. Yakija sasa nini? Unafanya nini? Unachokifanya nini? Au nikuumize? Nikuumize nini? Sasa sisemi hivyo kwa sababu nilisikia mtu anasema sisemi hivyo kwa sababu kuna niliambiwa wewe unasema hivyo. Kuna nuru nimeiona kutoka kwenye neno la Mungu. Kuna nuru ambayo nimeiona kutokea kwenye neno la Mungu. Kama yeye alivyo ndivyo nilivyo. Naanza kuimagine hivi Yesu alikuwa na vichomi? Alikuwa na vichomi Yesu? Sasa unafanya nini hapo kwenye mwili? Unafanya nini? Havitoki, unakishika mkono unakiambia nakuminya, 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 nakutesa. Ndo style ambayo wanatumia mimi. Sawa eh? Yes. Haina maana ninaposema siumu, haina maana wakati mwingine sitembelewe. Shetani wanajaribu kunifikirisha kwamba je, hicho unachosema unamaanisha? Unamaanisha hicho unachosema? Kwa unakuta siku moja hivi nimekutana na maumivu makali ya tumbo. Nikasimama sehemu, nikashika mikono hivi. Nikamaliza ile kesi ndo nikaendelea na shughuli zingine. Sio sawa kusema jamani Panadol ziko wapi? Nisaidie Panadol. Flagyl sijui nini na nini. Hakuna. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo neno la Mungu ni la muhimu kwenye maisha yetu. Yesu alikuwa na neno la Mungu la kutosha. Neno la Mungu la kutosha kwenye maisha yake. Ikamfanya akawa na matokeo ya kutosha. Mimi na wewe tumeitwa kufanana na Yesu. Moja kati ya asili ambazo tunatakiwa kuwa nazo kuwa na neno la Mungu la kuu. Tumeelewana? Neno la Mungu la kuu. Kwa hiyo hakikisha kila siku una kitu kipya kinaingia kwenye system yako. Kuna kitu kipya kila siku, kuna kitu kipya. Ukishakuwa na hiyo tabia, kila siku maana yake utakuwa na kuna changes zinatokea kwenye maisha yako. Kila siku hakikisha kuna kitu kipya unakiingiza. Yaani taka ufunuo mpya kutoka kwenye neno la Mungu ambao utakubadilisha wewe. Baada ya muda tutakuwa shuhuda wa kile kitakachotokea kwenye maisha yako. Wewe utakuwa bora katika jina la Yesu. Utakuwa bora sana tu kwa jina la Yesu. Kwa sababu umeazimia kuzichukua siri alizokuwa nazo Yesu na kuziweka kwenye maisha yako. Tumeziona tatu mpaka sasa. Ya kwanza, kuishi kwa kufuata kusudi. Ya pili, na siri ya pili, kuishi maisha matakatifu. Ya tatu, maisha yaliyojaa neno la Mungu. Sio maana yake? Aya, Mungu akubariki. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya siku ya leo tena umetufundisha. Naomba neema yako na bidii na jitihada na juhudi ikawe kwa kila mmoja ya kulitafuta neno lako lenye kugeuza maisha.
Mtumishi wako Paulo alisema nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga. Nasi Mungu tunahitaji kuwekwa kwenye mikono yako na kwa neno la neema yako ambalo linaweza kutujenga, kututoa katika hatua moja kutupeleka hatua nyingine nzuri ya kukamilika, ili tufikie utimilifu, kwa sababu umetuita kufanana na wewe, nasi tunahitaji kutimilika katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu na nchi, msaidie kila anayesikia sahihi nguvu na neema ya kulisoma neno na kulielewa na kupata vitu vipya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila mmoja macho ya moyo wake yatiwe nuru katika jina la Yesu. Asante kwa sababu wewe ni mwema na ni Mungu unayetupenda. Pokea sifa na utukufu kwa sababu ya matendo yako makuu. Amen.